Wahindi karibu kama hivyo.
Kuku ambao ninafuga ni tofauti na wale wengine kwa sababu ya umaridadi wao na uvutio. Kwa majina ni Sam Ikwae, mimi mkazi wa Mombasa na mimi ni mfugaji wa ndege vipenzi. Ninafuga ndege aina tofauti tofauti, wengi kwa sababu ya maridadi na uvutio ambao wanakuwa nao. Vile vile kwa sababu ya nyama, kuna wale ambao ni wakubwa ambao wanafuga kwa sababu ya nyama, kipato cha nyama, na pia kwa sababu ya mayai ambayo wengine wanataga mayai mengi sana kwa sababu ya chakula kile. Kuna wale ambao wana vivutio vya pembe ambao wanawavutia watu, wengine vidomo vyao vidogo sana, wengine vidomo virefu, wengine manyoya marefu. Kwa hivyo nategemea vivutio tofauti tofauti, miguu, wengine wana miguu mirefu zaidi. Kuku wetu wa bei ya chini sana ni shilingi 2,000, na kuna kuku wa ghali zaidi ambao wanafika karibu shilingi 11,000, 12,000. Hawa ni aina ya kuchi. Na pia kuna wale ndege aina ya pheasants ambao wana bei ya karibu shilingi 60,000 hadi shilingi 70,000 kwa pea. Niliamua kuanza ufugaji huu kwa sababu ya kupata moja ya mahitaji muhimu ambayo tunakuwa nayo kama binadamu, chakula. Na nilifikiria ni vipi ambavyo naweza pata chakula kumudu familia yangu. Kwa hivyo nikafikiria kuingia katika ufugaji wa kuku, na nimefuga kuku aina mingi kabla sijatulia kwa kuku wa maridadi. Wale kuku wengine mara nyingi ni kuku wa kawaida ama kuku ambao watu wanawafuga kwa sababu ya nyama. Na vile vile kuku ambao ninawafuga ni kuku ambao wametolewa katika maeneo tofauti tofauti ulimwenguni, na kwa sababu wako original ama ni authentic, basi wanakuwa na changamoto tofauti na kuku wengine kwa sababu wako katika mazingira tofauti. Bila shaka kuna soko sana kwa sababu watu wengi sana hawajaingia katika ufugaji wa hawa kuku wa maridadi, ornamental birds. Na hii ni kwa sababu wana changamoto mingi labda kuweza kuwatunza ama kuweza kuwapata. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wako katika ile familia ya collectors ambao wanatafuta ama wanavutiwa na mapendezi kama yale, na hivyo hiyo ndio soko ambayo tunaifuatilizia kama mimi.